Uhalisia peke yako kwa wewe unavyojua, kwa hesabu zako, hii wiki tangia imeanza hivi, leo ni juma ngapi leo? Jumatatu. Tuchukue ile wiki ambayo imeisha. Kama unakumbuka kumbuka, umetongozwa na wanaume wangapi wiki iliyopita hapo? Maana wanawake wanatongozwaga, eh? Wanawake wanatongozwaga. Tena watu wazuri kama wewe.
Ah, unaweza ukawa mzuri lakini ukusewe yani na yeah.
Usiwe na
Sijui nielezaje, mi sitongozwi sana kawaida.
nyota.
Nyota.
Hem, tuanzie hapo kwenye nyota. Si ndio? Hivi inawezekana kabisa Peace akawa kali amenyooka, lakini asitongozwe na wanaume.
Ya, inawezekana, lakini watu tulivyojiwekea, watu walivyozoea kwamba ukishakuwa mzuri lazima uwe na mwanaume, ila sio hivyo.
Si ndio?
Unaweza ukawa mzuri na ukawa upo single, maisha yako yakaenda, unajispoil mwenyewe, unavaa, yani kila kitu una mwenyewe.
Okay, wewe umeshakuwa single since umeanza kudate. Yaani before zamani kabla hujaanza kudate ninajua ulikuwa single.
Yeah.
Ulivyoingia tu kwenye mapenzi ukafanya mapenzi, umeshapata wasaa wa kuwa single tena.
Nipo single mwezi wa 3.
Na sasa hivi uko single.
Yeah, mwezi wa 3.
Okay, wewe unadhani wale ambao hawako single waga wamekosa nini mpaka wanatamani kuwa na mpenzi? Ni hamu zinawatesa au tu ni umalaya au tu ni unajua kuna ile mtu ameshafanya mapenzi anayamisi mapenzi. Kwanza unahisi kwa nini watu waga wanashindwa kuwa single? Tuanzie wale ambao wanashindwa kuwa single. Kwa sababu gani?
Mtu ashindwi kuwa single, mtu ashindwi kuwa na mpenzi.
Watu wanashindwa.
Ni maamuzi.
Watu wanashindwa. Mtu tu wiki moja akaachwa, kabla haijaisha wiki akishapata mpenzi. Sio wiki, siku mbili. Yaani mtu siku mbili, siku ya tatu na mpenzi. Kwa sababu gani hawezi kuwa single? Wewe unahisi kwa nini?
Au ambao mmeachana na mtu alafu kesho unamkuta na mtu, unakuta huyo mtu alioachana naye wakati yuko kwenye mahusiano alikuwa yupo na mtu mwingine. Haiwezekani uachike leo kesho uwe na mahusiano.
Inawezekana, si unatongozwa tu.
Sijui hata niwekaje, ila sijui nieleze.
Kwani wewe waga unachukua muda gani kumkubalia mtu? Mfano kama mtu amekufuata leo amekuapproach, ukaanza kama vile kama unamuelewa hivi, unachukua muda gani mpaka awe mpenzi wako?
Kama nimekuelewa, hata ukiniambia leo unanipenda, nitakupa jibu leo leo. Ila kama hata sijakuelewa, yani hivyo. Yani in short, kama sijakuelewa, siwezi kupa jibu linaloeleweka. Ila kama nimekuelewa, naongea, nasema tu, mimi nasema ukweli na siwezi ficha hisia zangu, nakwambia.
Okay. Tuli pale kwenye topic ya single na being double. Kuna single na double, si ndio? Umesema sasa hivi uko single, right? Kwa nini kwanza?
Sijaona mwanaume sahihi wala sijapata. Ya, sijapata yani mwanaume yule ambaye naona yupo serious na mimi.
Ila wanakufuatafuata wapo.
Wapo. Wapo.
Unaona kama wanazingua au hawakupendi au kama vile hawako serious au hawakazi
Siwakubali.
au wapendi.
Siwakubali.
Si ndio? Umeanzaje kukaa single mwanangu miezi mitatu ya mtoto?
Sasa ushaniita mtoto. Mtoto anaweza kuvumilia, mkubwa hawezi kuvumilia.
Oh, yeah. Kwa hiyo unaweza kuvumilia.
Mimi naweza na sustain, afu ukiangalia ukizingatia nipo kazini, naingia kazini saa 2 natoka saa 3, muda wa mapenzi wa kuwaza napata wapi?
Una sustain. Kumbe wanaoshindwa kukaa single waga wanawaza mapenzi, unakuta muda mwingi kwa hiyo ile hali unakuta inawa drive.
Sijui kwa upande wangu, nimeongelea upande wangu. Yeah.
Okay. Na una mpango wa kuwa single hadi mwezi wa ngapi hivi hapo katikati?
Mpaka nitakapopata mpenzi.
Si ndio?
Yeah.
Ndio utamkubali.
Mpaka nitakayemstaria, nitakayemkubali.
Ni kitu gani kikubwa umemisi katika hali yako ya sasa hivi ya kuwa single? Umemisi na kipindi una mpenzi. Kitu gani kikubwa?
Chilling. Traveling, having fun, cuddling, yeah.
Traveling with your baby. Sexy.
Hivyo vipo, kwa hiyo lazima uvimisi, lakini ukishatoa mawazo.
Nilimfanyia interview dada moja anaitwa Jetruda hapa. She is very honest. Kitu ambacho aliniambia kwamba bana mimi siwezi kuwa single. Ni mtu mmoja ambaye haamini kabisa kwenye kuwa single hata wiki moja. Ndio maana nikakwambia there are people wana fail hicho kitu, si ndio? Alisema kitu ambacho waga kinamtesa sana akiwa single, ni hisia za mapenzi. Yaani anashindwa kuelewa sababu hawezi kumdate mtu ambaye hamjui au hawezi kumbless mtu ambaye hamfahamu, si ndio? Kwa upande wako wewe ukiwa single, nini kinakusumbua sana? Yaani kinakutesa sana unatamani, yaani mpaka baadaye unakuta tena unaingia kwenye mapenzi, si ndio? Unasema hichi kitu nifanye niingie kwenye mapenzi. Kitu gani?
Na Kwanza hapo kwenye huyo dada aliyosema kwamba hawezi kuwa single. Kweli inaweza ikatokea. Anaweza anasema asiwe single ila ikawa mtu wa kumfariji japokuwa ampendi. Yaani lakini sidhani kama anaweza akachika leo akaingia kwenye yale mapenzi ya dhati yaliyotoka, yani ile kama vile. Umenielewa? Okay, mimi nipo single lakini sio kwamba kwa hiyo miezi 3 siku having sex with, yani sijui niwekaje hiyo. Okay, tuachane na hayo.
Okay. Hivi kumbe unaweza kuwa single ambapo ukawa unafanya mapenzi hapo katikati.
Yeah.
Kitu kinawezekana.
Yeah, hicho.
Unawezaje? Mami sipati hicho kitu.
Okay, swali lako lilikuwa kwamba
Hapo hapo kwanza kwenye mimi niko single, sisi tuko single, lakini hapo katikati tunafanya mapenzi. It means tunapunguza ule ukali wa kuwa single. Huyo mtu ambaye anafanya mapenzi anakuwa ni nani? Mpenzi wako, awala wako au mshikaji tu? Yaani huyo mtu katikati ni nani?
mume wa mtu.
Mume wa mtu. Sasa huyo mume wa mtu anakuwa kama nani? Kama mpenzi au kama nani?
Siwezi sema mpenzi. Kashakuwa mume wa mtu.
Akishakuwa mume wa mtu.
Siwezi sema mpenzi.
Kwa hiyo kwako anakuwa kama anakazia tu. Hivi wale watu ambao waga wanakuwa wanadate wanaume wengine kama wame za watu na bado wanakuwa wana mpenzi wao. Kwa picha nayoiona hapo ni kwamba wanakuwa wanaona sasa kwamba mme wa mtu hawezi kunioa mimi. Na anakuwa anahitaji mimi pindi ninapokuwa tu pale, si ndio? It means kama siko pale yeye anakuwa na mke wake, si ndio? Huyo waga tunamuita nani? Kwa wewe sasa muhusika ambaye una date naye, wewe unamuita mpenzi, unamuita nani? Tunamuita nani? Hem, tumpe jina. Sponsor. Hiyo ni sponsor sasa huyo.
Sponsor awe na hela, udate na mwanaume mwenye, yani mume wa mtu, wataka udate naye akiwa na hela. Sasa usidate na mume wa mtu ambaye ana michuzi.
Si ndio? Hivyo kuna mtu anadate mume wa mtu na mume wa mtu hana hela.
Hapo uongo.
Hapo uongo hapo. Lazima michuzi iwepo.
Yeah, lazima michuzi iwe.
Ile ndio ikajishikize kidogo pale. Sasa huyo wewe kwako unakuwa unamuita nani mpenzi? Maana mimi naona kama hapo naye kama una mpenzi tu. Maana sana anakuja na kukisi, sometimes mnatoka out na nini?
Siwezi muita mpenzi. Nitamuita tu jina la baba, yani nitamuita jina la mtoto wake.
Daddy, labda. Itabidi umuite hiyo.
Ya baba mtoto. Okay, nitamuita baba fulani. Ya tete mta mpenzi.
Baba fulani. Si ndio? Na mapenzi ya hivyo mnakuwa tu kabisa mna enjoy kawaida pale mnatoka na nini.
Hamna kuenjoy, yani you're not comfortable.
Ndio unakuwa not comfortable.
Yeah.
Unakuwa kama huna mpenzi.
Ni kwamba una mpenzi.
Kwa unakuwa una search for mpenzi kama ambavyo una search wewe.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Si ndio? Okay, kuna swali moja ambalo nadhani watu wengi sana waga wanajiuliza hili swali, especially wanawake. Kwetu sisi wanaume imeshasemekana kwamba mnaga mwanaume mwenye mpenzi mmoja, na hii kitu inatokea mpaka hata hapa tumetoka kuizungumzia, mtu ana mke bado tena anataka awe na kamtu. It means wanaume kusustain kuwa na mpenzi mmoja, japo inawezekana, ila sijui ni mindset, I don't know, sijui ni dunia imeenda kasi kidogo kipindi hiki hapa. Wewe unahisi ni kweli hicho kitu?
Okay, hilo swala ni watu tulivyojiwekea, ila mwanaume anaweza, mwanamke anaweza. Pia mimi naweza nisitosheke na wewe nikaenda kwa mwingine. Sio kwamba wanaume tu kwamba nyie eti kwa sababu umeitwa mwanaume. Hapana, hata mimi naweza nisitosheke na wewe.
Hivi na wanawake
Ni masuala ya kukubaliana mimi na wewe. Okay baby, we need this and this and this. Be honest, niwe honest. Hivyo. Lakini hiyo kusema sijui mwanaume hawezi, anaweza vizuri, ila ni tamaa. Kwamba mimi ndo sina matamanio. Hata kama nipo na wewe.
Labda nyie hamna.
Okay, uniridhishi nifanyaje?
Unamkubalije sasa mtu ambaye akuridhisha?
Mapenzi sometimes ni mapenzi. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wapo ambao wanaweza kukaa na mpenzi mmoja.
Yeah, wapo.
Si ndio? Big cheer there. Say hala.